Hawa ni baadhi ya mastaa kwa upande wa watoto wa kike ambao wanasemekana kwamba wao kwenye suala la kuvaa kidogo wamejiweka pembeni, yani kwao kuvaa sio kitu, ni changamoto. Watu wengi wamekuwa wanawazungumza kwamba hawa mastaa hawajui kuvaa, so nimeona sio mbaya tukiangalia hao mastaa ambao wanazungumziwa sana kwamba fashion kwao imekaa pembeni kidogo, yani swala la kuvaa kwao hamna kitu. Hapa tunamtazama Esma Platnumz. Kwa upande wa Esma Platnumz, yeye watu wengi wanamzungumza kwamba fashion yake ni moja, yani style yake ya kuvaa ni moja. Of course ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa madera na magauni ya aina moja tu, labda kwa sababu anauza hivyo vitu, anauza vitambaa, labda ndio maana anavaa hivyo vitu. Lakini watu wengi wanazungumza kwamba Esma Platnumz ni dada wa star, mtu ambaye anatakiwa kuvaa awe role model kwa watu wengine, yani anatakiwa avae mpaka avae tena ili watu wengine wamtazame kama ni dada wa star mkubwa sana kama Diamond Platnumz. So kwake swala la kuvaa ni changamoto kidogo, na akivaa waga anavaa style ya aina moja tu kama hivyo unavyomuona. Sasa sijui watu wanataka Esma Platnumz avae kwa style gani? Unajua maneno ya waja ni wengi sana, labda nataka Esma avae mavazi fulani hivi ya ujana, avae ma jeans, ma boyfriend jeans, na vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba kwa Esma kidogo kuna changamoto kwenye swala la kuvaa, na nimeona sio mbaya tukimweka kwenye hii listi siku ya leo, na yeye ndo anashika nafasi ya kwanza cause yeye ni dada wa star mkubwa kabisa, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Kwa upande wa Diva the Boss pia anazungumzwa hivyo, watu wengi waga wanamzungumza kwamba Diva the Boss pia swala la kuvaa kwake ni changamoto, na akivaa nguo hazimpendezi, labda kutokana na mwili wake ulivyo. Na moja kati ya romance ambayo aliipata, watu wengi walikuja kumponda alivyoenda kwenye sherehe ya harusi ya Don Fumbwe, alivaa wigi fulani hivi la kawaida sana, na mavazi ambayo aliyavaa ni ya kawaida sana. Alikuja kuongelewa vitu vingi mpaka akaamua kuficha sehemu ya comment, yani zile comment alizificha zisionekane kwenye page yake ya Instagram. So Diva the Boss pia amekuwa akizungumza hivyo kwamba ni mrembo ambaye kuvaa kidogo kwake ni changamoto, na ni mrembo ambaye anavaa tu staili moja ya mavazi, hatumuone akivaa kizungu kama yeye mwenyewe anavyokuwa na tabia fulani hivi za kizungu. Unajua Diva bwana ni mmoja kati ya warembo ambao mimi na enjoy sana na ambavyo anaishi na watu na tabia zake anavyozionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Of course ni mtu ambaye ajali vitu ambavyo vinaongelewa na watu wengi sana, so ni mmoja kati ya warembo ambao wana hizo sifa na tabia fulani hivi za kizungu, watu waga wanazungumza hivyo kwa Diva the Boss Lady. So kwa upande wa kuvaa kwa Diva kidogo ameamua kutuweka pembeni, yeye fashion yake kidogo ni fashion fulani hivi ya kimadha sana, watu wanazungumza hivyo. Fashion ya Diva kama eji imeenda hivi fashion yake. Of course ni moja kati ya warembo ambao hawajajipata bado kwenye fashion kutokana na comment za watu wengi sana. So leo pia ameingia kwenye hii list siku ya leo. Of course hapo tumemtazama yeye na tutazame mpaka nafasi inayofuata. Nandy pia ni mrembo ambaye anazungumzwa sana kwenye swala zima la fashion, kwamba tofauti na yeye namna alivyo, na kwamba ni msanii ambaye anaimba Bongo Flava, muziki wa kisasa kabisa. So tulitegemea kuona ni mtu wa fashion na fashion za aina yake ambazo alitakiwa kuzivaa. Of course sasa hivi Nandy kuna vitu ambavyo anavivaa vinawaacha hoi kidogo watu, namna ambavyo anavaa. Sometimes amekuwa akifananishwa na wasanii ambao kidogo age yao imeenda, au kuna wasanii ambao anawaiga kutoka huko Marekani. Na kuna picha ambayo aliposti hapa, watu walikuja kuzungumza pia, alimuiga msanii ambaye anaitwa Camila Cabello, of course kifananisho naye sana kama anaiga style ya fashion kutoka kwake. Lakini pia kuna watu ambao wanazungumza Nandy sasa hivi ndio kidogo ameanza kujipata. Hapo nyuma kidogo kuna nguo ambazo alikuwa anazivaa, man, ilikuwa ni maajabu sana. So Nandy pia ni mrembo ambaye anasemwa kwenye swala la fashion hayupo vizuri, wananzengo wanazungumza hivyo. Hizo ni comment za waje na mimi nimeona sio mbaya Nandy pia akiingia kwenye hii list siku leo. Tuangalie kama kweli na yeye akivaa nguo zinamkataa na fashion haifahamu kabisa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunamtazama Kajala Frida, pia ni mrembo ambaye anasemwa hivyo kwenye swala la fashion, naye apendezi akivaa na fashion haitambui na haifahamu. Of course moja kati ya nguo ambazo Kajala anapenda kuzivaa sana ni magauni, na post nyingi sana ambazo anaziposti huwaga anaonekana amevaa vipensi vifupi au magauni.
Ndo ambao huwaga anapenda kuyavaa sana. So style ambayo anaivaa inaonekana ni moja, anarudia tu style ya kuivaa, lakini pia nguo akivaa huwaga azimtoi. Watu wengi wanasema kwamba nguo ambazo zinampendeza Kajala ni nguo fulani hivi zile za kanisani, akivaa masketi marefu ndo masketi yake na ndo style yake hiyo hapo ya kuvaa Kajala Frida. Labda kutokana na umri wake ndo maana azingatii sana fashion, ila hilo swala la kutopendeza ni comment za watu wengi ambao wanazungumza kwamba Kajala akivaa nguo hazimpendezi na hazimkai, na sasa hivi anaonekana kuforce style fulani hivi ya ujana. Moja kati ya posti ambayo aliposti na ilizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii posti ambayo ilikuwa inamuonesha maungo yake kwa asilimia kubwa sana. So watu pia wanamzungumzia Kajala, nimeona sio mbaya pia na yeye akiingia kwenye hii list akijoin na watu ambao wanazungumza sana kutopendeza na fashion hawaifahamu kabisa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunamtazama kwa upande wa Queen Darleen, pia ni mrembo ambaye anazungumza labda kutokana na umri wake, cause Queen Darleen sasa hivi ukizungumza kama miaka 43, 44 hivi huko anakimbilia, ni mrembo ambaye umri umeenda kidogo. Watu wanamzungumza kwamba yeye kwake pia swala la fashion alitambui na akivaa pendezi kabisa, na mwili wake labda unachangia, cause Queen Darleen ana mwili fulani hivi personal kabisa, and of course yeye pia style yake ambayo anapenda kuivaa ni style ya magauni sana, na hayo magauni ambayo anavaa watu wanasema kwamba hayampendezi kabisa, ukizingatia yeye anatokea kwenye familia ya mastaa, labda watu wanataka awe role model wao, na ndio maana wanataka apendeze awe na style fulani hivi ya ujana. Lakini Queen Darleen yeye yuko tofauti kabisa, na moja kati ya kitu ambacho mimi nakienjoy sana kwa Queen Darleen, yeye akiamua kuposti picha aina yote au video aina yote ambayo anaamua yeye kuposti, inawezekana akawa amevaa nguo za ajabu kabisa, nywele zake ziko rough, na yeye huaga anaposti tu hivyo hivyo, yani ajali ni kitu gani ambacho kinaendelea. So Queen Darleen pia ni mrembo ambaye anazungumzwa, yeye akivaa pendezi na fashion kwake imekaa pembeni kidogo, azingatii hizo mishe za fashion, na yeye yuko tu hivyo ambavyo yupo. Of course moja kwa moja tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamwangalia mrembo Elizabeth Michael Lulu. Kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu, of course yeye anazungumzwa namna ambavyo shape yake ipo ndo nguo zinamkataa na fashion kwake kidogo imekaa pembeni, of course watu wanazungumza hivyo. Lakini kwa upande wa huyu Lulu, mimi naona ni nguo tu kumkubali. Kuna kipindi ambacho alikuwa anazungumzwa kuwa na kitambi sana, so hata kivaa haya magauni yanaonekana vibaya huku kwa juu, na mpaka sasa hivi watu walikuwa wanasema kwamba ameenda kufanya surgery kwa sababu muonekano wake uwe vizuri, hata akivaa nguo ziwe zinampendeza. Na moja kati ya post ambayo ameposti, post ya mwisho kabisa inamuonesha tumbo lake kama limepungua hivi, na watu wamezungumza labda surgery imeanza kujibu. So kwa upande wake pia swala la fashion limekaa pembeni na anafanya biashara ya nguo huyu. Sasa sielewi kwa nini watu wanazungumza hivyo, fashion imekaa pembeni kwake, au kwa kuwa nguo hazimpendezi na hazimkai, na ndio maana watu wanazungumza sana hivyo kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu. I don't know, na yeye pia ameingia kwenye hii list siku ya leo, mrembo ambaye tumemtazama hapo. Shilole pia anazungumzwa sana na anatajwa sana. Shilole kwa upande wake, moja kati ya warembo ambao wameongezeka ghafla sana na mwili wake umekuwa mkubwa sasa hivi. Shilole ni mrembo sasa hivi ambaye anapenda sana kuvaa madera tu, labda kutokana na shughuli zake ambazo anazifanya, masuala ya upishi, na ndio maana anavaa staili moja ya mavazi. Tunaambiwa kwamba dera sio vazi ambalo lipo kwenye fashion, au wataalamu wa fashion wanaweza kaniambia vizuri kwamba hilo dera kama lipo kwenye style ya fashion, because ni mavazi ambayo waga watu wanayavaa wakiwa wanafanya zile shughuli za nyumbani, sio mavazi ambayo ni maalum kwa ajili ya kutokea. So watu wanazungumza kwa upande wa Shilole, pia ni mtu ambaye sasa hivi kidogo fashion kwake imekaa pembeni na mwili wake akivaa nguo hazimpendezi kabisa, cause Shilole sasa hivi kawa kibonge, yani kibonge kinoma noma, yani kibonge sana. So akivaa nguo haikai kwenye shape nzuri. Watu wanazungumza hivyo kwa Shilole official Shilole, Shilole baby ambaye sasa hivi ameamua kuchill tu kwenye masuala ya mapishi, ndio maana fashion ameamua kuiweka pembeni kwake, masuala ya muziki ameweka pembeni. Tumemzungumzia kwa kuwa yeye alikuwa msanii, so kama alikuwa msanii swala la fashion kwake lazima alizingatie. Sasa hivi yeye kaamua kuliweka pembeni kidogo na kudeal na vitu vingine. Huyo ni Shilole ambaye pia ameingia kwenye hii list siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya mwisho, na hapa anayetufungia hii list Ni Ebitoke. Kwa upande wa Ebitoke pia ni mrembo ambaye anazungumzwa kutozingatia fashion. Yeye kitu chochote kile anakivaa na kukiposti mtandaoni, labda kwa kuwa anafanya comedy na ndio maana azingatii sana swala la fashion man. Yaani ukiangalia hapa mavazi ambayo anayaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaweza ukaimagine kitu ambacho wanakiongelea watu ni cha kweli kabisa. Mavazi ambayo anaposti, fashion ambayo anaivaa ni fashion tofauti kabisa. Yaani kuna namna ambavyo anachanganya mavazi, style ambayo anaivaa kuanzia juu mpaka chini ni vitu viwili tofauti kabisa. Labda anavaa kwa kuendelea kuwafurahisha watu, cause ni mrembo ambaye anafanya comedy, so labda anafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuwaenjoyisha watu ili waendelee kuenjoy na fashion yake ambayo anaivaa. Lakini pia ni mrembo ambaye hajizingatii, watu waga wanasema hivyo, sometimes nywele zake zinakuwa rafu na anaposti tu hivyo hivyo kwenye mitandao ya kijamii, na style ambayo anasuka waga ya kawaida sana sana sana. So Ebitoke pia ni mrembo ambaye anazungumzwa na watu wengi kwenye hilo swala zima la fashion, na akivaa nguo haimpendezi kabisa. Hao ni warembo ambao tumewatazama siku ya leo, na huyu Ebitoke ndio ambaye ametufungia list. Wewe pia unaweza kuniandikia list yako hapo ya hao warembo mastaa ambao unawafahamu swala la fashion kwao limekaa pembeni na wakivaa hawapendezi kabisa. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Bye bye.